Hi, halo halo, karibu sana kwenye channel hii. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kutune in channel hii, nimekuwa nikiongelea mambo mengi sana yanayohusu Uarabuni, kupata kazi, jinsi maisha yalivyo Uarabuni, mabosi, wafanyakazi, vipi unatakiwa uishi. Leo nakwenda kuambia kitu kimoja, wewe binti ambaye upo nchi ya Kiarabu au unatarajia kuingia kwenye nchi za Kiarabu. Jambo moja tu la kuzingatia, kama unahitaji mambo yako yaende vizuri au kama unahitaji ukione kile unachokitafuta unapoenda kwenye hizo nchi za Kiarabu au ndo upo kwenye hizo nchi za Kiarabu, kuna wimbi zito sana ambalo linakuwa linawachanganya watu, mwisho wa siku hawafiki pale walipotakiwa kufika, na ndio maana imekuwa mambo ni mengi. Watu wanasema unajua huko Uarabuni dada zetu wakienda wanafanya moja mbili tatu, wanatumiwa sijui wanafanya hivi, hawapati chochote, mshahara ni mdogo sijui na nini. Mambo ni mengi sana. Kitu ambacho natakiwa usijichanganye ni kuto kuchanganya vitu viwili ambavyo ni mapenzi na kazi. Unaingia kwenye zile nchi unaanza kumtafuta mpenzi wako wa zamani ambaye ulimwacha Afrika. Unaingia kwenye ile nchi unarudisha mapenzi kwa watu ambao ulishaachana nao zamani. Ogopa sana, itakukost, yani itakurostisha na itakurudisha nyuma. Samani kwa wale wote ambao mtanielewa vibaya jamani, sina maana hiyo kama unavyonifikiria wewe. Mimi maana yangu ni hivi, kumfumbua masikio yule binti ambaye haelewi kuwa nini kitatokea. Ni kuna utapeli ambao utakukuta, utadanganywa, mahusiano ambayo hayaeleweki. Unajua kwa sababu gani nikwambie kwa nini nasema watu watadanganywa? Ni 99% ukishakuwa kwenye nchi za Kiarabu zile, unakuwa muda mwingi uko online. Kwa hiyo kuna mapenzi yale ya online, zile chatting zile. Unachatishwa, yani ile unajua kuchatishwa, yani unapewa maneno matamu matamu matamu, yani kwa sababu umezoea kutembea, umezoea kwenda kupiga story kwa jirani, umezoea kwenda kutembea sijui wapi, umezoea. Kwa hiyo unakuwa ile bowling yako ya yale yote ambayo huyapati unayahamishia online sasa. Uko Facebook, uko Instagram, uko sijui wapi, uko yani mitandao kama yote, uko TikTok, uko sijui, yani mitandao kama yote. Si mnajua tena mambo ya wifi tena? Kwa hiyo inamfanya yule mtu anakuwa ana mitandao yote na ana marafiki kama wote. Wapo atakao kutana nao online, wapo ambao alikuwa nao mwanzo, wapo ambao watamtafuta mwenyewe, yani wao wenyewe wanaanza kupigia simu, ehe, vipi mwenzangu, uko wapi mpenzi wangu, siku nyingi sijakuona, sijui hivi. Unajua kupigia kwa njia gani? Facebook, Imo, sijui Instagram, sijui, yani kwa hiyo yule mtu anafanya kuweka bando tu kwa ajili yako, anaweka bando. Samahani sana kwa wale wote ambao mtanielewa vibaya, sina maana hiyo, lakini lengo langu ni kumuelimisha yule ambaye hajui. Wewe binti ambaye unaenda nchi za Kiarabu, umekusudia kwenda kutengeneza malengo yako au ya familia yako, pengine una watoto, una wazazi wako wanakutegemea, au umepania kuwa nataka niwe mimi mfano wa kupigisha hatua familia yangu, pengine chochote nitakachokipata si kikubwa sana, lakini angalau yani tujenge chumba hata kimoja, au pengine hata tuwe na biashara tu kubwa kubwa kidogo ya kuuza maandazi hapo kigenge fulani hivi. Kwa hiyo naenda mimi kama familia najitoa muhanga, naende katengeneze maisha. Epuka kuchanganya mahusiano na kazi. Unapoingia kwenye zile nchi wataibuka watu mtandaoni unaowajua, usiowafahamu. Unajua mpenzi wangu kuna moja mbili tatu, kuna hili likaenda likarudi, anakupigisha stori zile tamu tamu za mahusiano zile, na wewe ukiangalia ndo unaboleka tena. Kile ukipata muda wa mapumziko uko online, unakutana na baby, honey, sijui nini, hiyo ndio yanayowakuta mabinti wengi wakienda nchi za Kiarabu, yanawakuta mengi sana kupitia hayo. Atakutumia picha, atakwambia nitumie picha mpenzi wangu, hebu jipige kwanza nikuone hapo umekaa vipi, jipige kwanza, eh? Hebu kaa hapo, ingia hata chooni, jipige kwanza, umekaaje, umevaa vipi, hivi na hivi. Inakukosti ndugu yangu, epuka sana haya mambo kwa sababu yatakuletea matatizo makubwa na utakuja kujuta. Na hii ndio imekuwa changamoto ya watu wengi kuto kuelewa kuwa watu wakienda huko wanafanyiwa moja mbili tatu, wanafanya hivi na hivi. Na kuhakikishia au nakupa 80% zingine hizo tuwaachie wenyewe. Kama unaenda kwenye zile nchi na umekusudia kilichokupeleka, ukajishusha, ukaishi vizuri, ukawa mtulivu, ukaenda kufanya kile kilichokupeleka, na uhakika utakuwa una maisha mengine tofauti na ulivyokuwa mwanzo. Kazi yangu imekuwa ni kukuelimisha, kukuelekeza na vipi watu wanaishi kwenye zile nchi. Naomba kwa leo tuishie hapa. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe hapo.